Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ni wakati mwingine tena nimekutana na mzee Masudi. Huyu mzee bwana, siku za nyuma nilishawahi kufanya naye mahojiano, nikamuuliza kuhusu mambo ya kishirikina. By the way, alikubali kwamba yeye ni mchawi. Sasa leo nimemtembelea mzee Masudi niweze kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na zile imani kali sana za kishirikina, lakini pia kuhusiana na mambo ya wachawi, mizimu, lakini pia kuhusiana na mambo ya matambiko. Unajua siku hizi kumekuwa na ulimwengu wa kidigitali, yale mambo ya matambiko design kama yamepotezewa fulani hivi. Sasa leo niko na mzee Masudi, nataka turudishe enzi za zamani, matambiko yalikuweje, lakini pia utofauti wa sasa ukoje. Lakini yale mambo yetu, maswali kuntu kuhusiana na mambo ya kishirikina, tutamuuliza mzee wetu, ataweza kutujibu kwa faida ya wewe mtazamaji ambaye unaitazama video hii. Mzee, heshima yako.
Habari za siku kwanza mzee.
Safi, kwema mzee wangu.
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Maisha yanaendaje mzee wangu?
Maisha taratibu. Ndiyo.
So, hivi ile video ya mzee wewe ni mchawi, unakubali ndio mimi ni mchawi. Ile video ilikuletea hasara kwa kiasi gani?
Hiyo mimi haijaniletea hasara. Ila kwa mtu ambapo asiyoelewa basi alibaini tofauti. Lakini mimi nakubali kwamba hata leo naweza nikaongezea kwamba ni mchawi. Na nina maana ya kuweza kutamka namna hiyo.
Maana yako ni ipi?
Maana yangu mimi napambana nao wachawi. Kutegua mitego ya kwao waliokuwa wameitega, kutegua mapigo yao wanayowapiga wanadamu. Bila hivyo huwezi ukaitwa mganga. Pitia njia zote hizo na ndipo utapambana nao.
Kwa hiyo ina maana wewe unapambana na mitego ya wachawi.
Ndiyo maana yake.
Mchawi akitega mtego wewe unategua.
Mimi nategua.
Unategua vipi sasa?
Kutegua? Nategua kulingana sasa ambapo na mipango ya kwangu inayoweza kuijua. Hapo naangalia katika ndani ya vipimo vyangu najua kwamba hapa katega namna gani na nitegue namna gani ili niweze kumsalimisha maisha yake huyu mgonjwa aliyekuwa amepigwa.
Kwa hiyo wewe wale watu ambao wamepigwa na mambo ya kishirikina, wamelogwa, wamefanya nini, ina maana wewe unategua, unawaweka sawa.
Ndiyo maana yake.
Kwa hiyo wewe ni mchawi mzuri.
Ndiyo hivyo. Na kama nilikuwa ni mchawi huku nyuma basi nimeingia pa kwenye ukonikoni. Maana ukonikoni ambapo ni mtu aliyeloga akachoka. Bwana.
Ushawahi kulogaloga mzee?
Hapana. Mimi kuloga kwangu ambapo ni kupambana nao wale. Naam.
Sawa. Mzee, siku ya tarehe 5 niliona kuna tukio mlilifanya kubwa sana. Mlienda kuzindua rasmi sehemu ya kufanyia matambiko. Ile mimi sikuielewa vizuri. Nikasema no, acha nimtafute mzee wangu baadaye anieleze kile kitu ni kitu gani. Ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakifanya pale? Mnazindua matambiko kivipi?
Hapo tarehe 5 hiyo tulikwenda kuzindua, na ndani ya uzinduzi huo wa matambiko kwamba ni kuzindua matambiko ya kila aina. Na naweza nikasema kwamba kila nafsi za wanadamu wote waliokwenda mbele za haki basi huwa wanakwenda wala nafsi inabaki. Na ndio tulikwenda ambapo katika ndani ya kuzindua, katika ndani ya maombi kupitia tambiko hizo. Na hazikubainisha kwamba zichague kabila moja, Mtusi, Muha, nani, zikakusanya ni makabila yote ya hapa duniani. Kwamba yoyote yule mwenye tatizo akifika pale na akaomba, basi Mungu lazima amjalie. Ndiyo maana yake.
Ni matatizo gani mtu akiwa nayo ndo anaenda pale kwenye kutambika?
Matatizo yawezekana ya kuugua au katika ndani ya utafutaji wako umekuwa ni mgumu. Unajitahidi kadiri ya uwezo, unashindwa kukizi mahitaji. Na ukiangalia katika ndani ya vifungo vya kulogwa havipo. Unarudishwa katika ndani ya nafsi. Bwana, rudi kwenu ukamalize katika ndani ya nafsi ulizoziacha za matambiko. Basi hiyo eneo ndio ina mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa yoyote yule ndiyo ufunguzi ulikuwa namna hiyo. Na ndipo uliona kwamba tukaungana ndani ya makabila mengi au katika ndani ya nchi hata mbili zote zilizoweza kufika katika ndani ya ufunguzi huo.
Kwa sababu katika ndani ya uzinduzi huo ndio ulikuwa na mambo kama hayo.
Kutambika ni nini?
Kutambika ni maombi.
Maombi gani?
Maombi ya kuomba katika ndani ya mizimu au nafsi zilizoachwa.
Unamaanisha nini ukisema kuomba katika mizimu au nafsi zilizoachwa?
Tunamaanisha kwamba katika ndani ya maombi hayo ni sawa kwamba hapa duniani kila umoja wana maombi. Wana maombi. Hufikia hatua huwa tunawaomba hata magafila kwa wale waliokwenda katika ndani ya mbele za haki, wanasomewa dua. Bwana, na kuwarehemu. Sasa hilo liko sawa kwamba kama unarehemu, maana ya kurehemu ni kuwakumbuka waliokwenda mbele za haki. Sasa na mitambiko ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo pale kuna roho za watu waliofariki,
Nafsi zipo, sio roho, nafsi zipo za mababu waliofariki.
za mababu waliofariki. Kwa pale mnaomba kwa mababu,
Tunaomba kwa mababu. Huwezi ukamuomba mtu aliyekuwa hai, tunaomba ambapo waliokwenda mbele za haki, waliotangulilia.
hao ndo mizimu.
Hao ndiyo mizimu.
Mnaweza vipi kuwasiliana na watu waliofariki?
Tunawasiliana kupitia kwamba katika ndani ya jadi hiyo unaielewa kwamba hawa wakurugenzi waliokuwa wametutangulia walikuwa wakifanyaje. Sasa na wewe utafuata nyayo vile vile jinsi walivyokuwa wanafanya kuomba, na wewe utaomba hivyo hivyo, na kweli Mungu analeta heri.
Anayejibu maombi, anaojibu hasa maombi ya kwenye matambiko ni nani?
Anayejibu maombi pindi unapoweza kuomba wewe, ile nafsi inapokea
Nafsi ya mababu waliofariki.
waliyefariki.
Kwa hiyo ambaye anajibu maombi ni hiyo nafsi.
Ndiyo maana yake,
So si uchawi huo mzee wangu?
sio uchawi. Nafsi si uchawi, na kama ni uchawi huo basi tupite hata katika ndani ya maombi wanayetumia ubani kuchoma na kuomba magafila, basi nao tuseme ni uchawi. Lakini kama huwa wanaomba heri inapatikana, na sisi tunaomba heri inapatikana, kwa sababu hawaombi watu waliyekuwa hai, wanaombwa waliokwenda mbele za haki.
Mfano mtu anaumwa, anasumbuliwa na ugonjwa labda fulani kwa muda mrefu, mnavyompeleka pale mababu wanafanya kitu gani sasa? Au hiyo
Mababu wanafungua njia zake na kufurahi na kuiboresha ile dawa ambapo anayeweza kutumia, ambapo iende sambamba katika ndani ya kuweza kumponesha. Ndiyo maana yake.
hivi mambo ya matambiko ni ilikuweje kwa kipindi cha zamani?
Mambo ya matambiko katika kipindi cha zamani walikuwa wakiomba na wanafanikisha. Na maana maombi hayo walikuwa wakipitisha njia mbili. Moja, wanaanza kumuomba Mwenyezi Mungu, pili wanarudi hapo wanafanikisha, na ndipo wakafikia hatua ya kuweza kuamini
Mambo ya mizimu.
mambo ya mizimu. Kwa sababu unaweza ukachukua ukakuta kwamba kuna dini nyingi na wapo wasiokuwa na dini, wapagani kabisa, lakini na wao wana maombi yao ya kumuomba Mwenyezi Mungu na mitambiko yao na wanafanikisha. Mfano, tutachukua picha moja ya Msukuma. Msukuma hana dini. Msukuma yeye asilimia kubwa ni kuomba ala na kurudi katika ndani ya tambiko la kwake. Ni asilimia wachache ambapo waliokuwa masikini, wengi ni matajiri kupitia mifugo zao za ng'ombe, kwa sababu walizingatia ile jadi, wanaiomba na jadi inakubali, kwa sababu chimbuko liko namna hiyo.
Wewe mzee ni mchawi,
Mimi ni mchawi wa kutibu,
sio kuharibu.
sio kuharibu.
Pale kwenye mizimu pale ambapo mlienda kwa ajili ya kuzindua, pengine kuna uwezekano kuona mzimu kwa macho.
Mzimu kwa macho huwezi kuona kwa sababu hii ni nafsi. Mzimu unaweza ukauona, unaweza ukafika pale katika ndani ya nafsi hiyo ikajibadilisha hata mfano wa nyoka. Bwana.
Kwa ni nafsi ambayo ipo hewani tu.
Yeye iko hewani tu.
Lakini kwenye kuongea sasa inajibu vipi hiyo nafsi?
Hiyo nafsi inajibu.
Kwa sauti au kwa maono?
Inaweza ikajibu kwa sauti. Mfano nitakupa kwamba kuna mzimu. Ndani ya mzimu huo unapandilia kwako wewe binadamu. Na unaanza kuongea, mimi ni babu yake, mimi ni hivi, ni hivi. Hiyo nafsi wewe ambapo imeukalia katika ndani ya mwili wa kwako, hayo itaongea moja baada ya jingine. Lakini si rahisi kwamba utaona huyo mzimu huyo anatembea. Hapana. Ni nafsi ambapo inaweza kufanya kazi.
Ni wagonjwa wa namna gani ambao nyinyi mnawapeleka kwenye matambiko ya mizimu?
Wagonjwa tunayowapeleka katika ndani ya tambiko ya mizimu, ambapo yule mgonjwa umemshughulikia katika ndani ya shughuli zake zote zikaisha, za mapepo machafu, mambo mabaya yote yakaisha. Baada ambapo ya kipimo cha kwako kinakuambia kwamba hapa kilichobakia kwamba ni nafsi za kwake alishazisahau au mizimu ya kwake alishaisahau. Sasa ndio hao huwa tunawapeleka katika ndani ya maombi haya na kwenda kuomba. Akishamaliza basi na hali ya mambo yake yanafunguka.
Kuna watu wanasahau kabisa mizimu yao.
Ndiyo maana yake
Ni mtu anasahau mizimu yake ya asili yake, au mizimu inamsahau.
yeye mtu anasahau ya asili yake. Sasa pasipo kuipa zawadi na pasipo kuizawadia, na wewe wanakufunga katika ndani ya njia za kwako sasa za utafutaji zinakuwa ngumu, unajitahidi kadiri ya uwezo, unashindwa kupata. Lakini ukitembea kwa watabibu, ndani ya vipimo vyao vinakwambia bwana, rudi nyumbani, umewasahau babu zako, hebu nenda kawaombe. Ndio hao ambao wanapelekwa kule, akiomba, kama alikuwa na tatizo la ugonjwa anapona, kama alikuwa na tatizo la utafutaji njia zake zinafunguka kweli, anapata.
Kwa hiyo ile sehemu si ni ya mizimu yote ya Afrika, makabila yote ya Afrika.
Hiyo ni ya mizimu ya yote Afrika, mpaka hata wazungu. Akifika mzungu nitamuombea tu, akifika pale ataomba na atakwenda kufanikisha.
Kwa hiyo let's say kama kuna mgonjwa ambaye anatakiwa arudi akaombe mizimu ya mababu zake, kama itakiwa aende Mbeya kijijini huko, kwa hiyo kuna uwezekano akahairisha kwenda safari ya Mbeya, akaenda kwenye mizimu kwenye ile sehemu ya matambiko ambayo umeiandaa na tatizo lake likaisha.
Naam, kwa sababu ye chimbuko yake anaijua na mababu zake anawajua. Kwa hiyo tukiingia kule atamaliza.
Ni vitu gani vinatajwa mtu akiingia?
Vikiingia kule si ni kutaja wakurugenzi waliokwenda mbele za haki, babu zake, bibi zake.
Anatakiwa akumbuke majina.
Akumbuke majina, hata
Hata asipokumbuka.
asipowakumbuka akifika pale akipitisha maombi, ile nafsi inapokea.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakuwa na tatizo fulani, labda linakuwa litibiki, miaka inaenda miaka inaenda, kumbe tatizo ni anatakiwa arudi kwenye mizimu ya mababu zake.
Ndiyo maana yake, kwa sababu ukiangalia ndani ya picha zote mmeziangalia na mmeshamfanyia, lakini tayari unaelezwa kwamba bwana, katika ndani ya jadi ya kwako ndiyo imeziwia. Kwa hiyo nenda kwa mababu zako kawaombe, ukiwaomba hao heri utaipata. Na kweli akienda akifanya namna hiyo heri anaipata.
Kwenye matambiko ya mizimu ni kwa watu ambao wanataka kujiweka safi pekee, au
Kwa dalili hizo kwamba kwa watu wanayetaka kujiweka wawe safi.
mtu kama labda amedhulumiwa anataka kulalamika kwenye mizimu, vipi huyo anatakiwa kwenda huyo mnamalizana naye hapa hapa ofisini?
Huyo kama kazulumiwa, tutaangalia katika ndani ya mwelekeo. Je, inakubalika kwamba katika ndani hata ya mizimu yake nayo imefunga mpaka akipitishie maombi, ndipo katika ndani ya kudhulumiwa kwake aweze kufanikisha? Ukiona namna hiyo, una haki ya kuweza kumfikisha.
Sawa. Na kuna kitu kimoja mzee Masudi kinanishangaza sana. Kuna watu unajua wanakuwa na matatizo ya uzazi, ya zai, miaka inaenda hapati ujauzito, na miaka inaenda sana hapati ujauzito. Hivi mtu kama yule, kwa utaalamu wako wewe unaona mara nyingi ni kitu gani ambacho kinakuwa kinawasumbua kwenye jicho la kiimani, tukiachana mambo ya hospitalini, kwenye jicho la kiimani ni kitu gani huwa inakuwa sababu?
Sababu huwa ni sababu nyingi. Unaweza ukamkuta mtu wa aina hiyo anaweza akasumbuliwa na tambiko likafunga katika ndani ya njia zake za uzazi ili asifanikishe, lakini pindi anapoweza kupitisha maombi basi anafanikisha. Unaweza ukamkuta mwingine, yawezekana alitumia katika ndani ya madawa haya tunayoyakataa kwamba ya hospitali, nayo ambapo huharibu katika ndani ya njia za uzazi vile vile, lakini kwa sababu yanatibika, basi utaitafuta njia kwamba huyu mtu niweze kumtibu namna gani. Kwa hiyo huwa kuna mambo mengi katika ndani ya uzazi. Unaweza kumkuta mwingine ana chango, ndani ya chango yake hiyo Ambapo ndio inamfanya asishike mimba. Kuna michango za aina mbili, unaweza kumkuta kuna mchango wa kuweza kuchoma kote kote mbele na nyuma. Huo unasumbua sana kwa kina mama, hata katika ndani ya ushikaji wa mimba inakuwa ni ngumu. Lakini tayari kama utamfanyia dawa zako na zikawiana, ni muda wa mwezi mmoja lazima ashike mimba, kwa sababu huupoza ule mchango na kuangalia ana mifungo gani zilizokuwa zimefungwa, zikifunguliwa tayari.
Huyu ni lazima aende kwenye mizimu au hapa panatosha?
Hapana, ipo ingine mtu hawezi akafika hata katika ndani ya mizimu. Utaangalia katika ndani ya fani za kwake tu kwamba je, inaruhusika? Hapana, huyu atatibiwa mchango wake huu ambapo unaweza kumsumbua, nitautibu namna gani? Ukishapata njia ya kuweza kuutibu, haina haja umpeleke katika ndani ya mizimu. Utampeleka kwenye mizimu iyapo kwamba katika ndani ya kipimo chake kimegusa na mizimu kwamba paka apitishe maombi, hapo ndio nampeleka. Ndivyo hivyo.
Mchawi anaweza kakanyaga kwenye ile sehemu ya matambiko.
Mchawi anaweza akanyaga aende kivile kwamba yuko kama binadamu, lakini akienda amejichanganya harudi.
Maana yake ni
Maana yake pale wale ile mizimu haitaki kuambatana na wachawi,
akijichanganya harudi.
harudi. Haya, nyinyi wenyewe ambapo mliofanya namna hiyo mnajua kwamba wanaingia watu wa kila aina, lazima pazibitiwe, pazichezewe.
Harudi kwamba anakufa.
Anakufa, inamtafuna.
Mizimu inamtafuna. Kwani mizimu haitoi msamaha?
Mizimu haitoi msamaha kwa mtu mbaya, itamtafuna tu.
Kwa mtu mbaya. Sasa pengine kuanzia mlipopazindua pale, labda kuna vile vitimbu vyovyote vimeshaanza kujitokeza, labda watu kuja kupajaribu wachawi na nini, vimejitokeza?
Hapana, bado hatujapata picha yoyote ile.
Wanaheshimika na watu wanaogopa.
Panaheshimika na watu wanaogopa.
Okay. Mwamko ukoje watu ambao wanataka kwenda kutambika? Pengine wanaona okay, sawa, mmefungua hii sehemu mtaturahisishia sisi kwenda kufanya matambiko kwenye asili zetu. Mwamko ukoje?
Mwamko uko hivi, sisi tunawakaribisha tena paka nchi jirani, hatukatai yeyote yule mwenye kutaka kwenda kutambika, tunaonana yeye, tunampa mwongozo, anakwenda kutambika. Hata matabibu wenzetu hapo hatuwakatalii. Kwa njia hiyo tunawakaribisha, karibu sana. Kama jinsi ambapo tulikuwa na muungano mkubwa, tulikuwa na watu wa Nairobi, tulikuwa na watu wa Kenya katika ndani ya uzinduzi ule, na walikuja ambapo asilimia kubwa kujifunza mafunzo, tulikuwa na watu karibuni ya 50 waliotoka nchi za nje. Bwana. Kwa hiyo tunawakaribisha tu kwamba karibu sana kwa yeyote yule mwenye tatizo la kwake la kutaka kwenda kufanya maombi ya kwake pale kutambika, hatuna ucheo, tunawakaribisha waje tuonane, tutapanga na atakwenda kutambika.
Lakini watu wameshaanza kujitokeza kwenda kutambika.
Watu wameshaanza kujitokeza tangu tumefungua, nafikiri Jumatatu tutakuwa na awamu ya tatu
Awamu ya tatu.
kupeleka watu. Bwana,
Sawa, vipi utajiri upo kwenye mizimu?
utajiri upo kwenye mizimu.
Unapatikana vipi? Maana vijana wanataka utajiri.
Unapatikana bila maombi utajiri huwezi ukaupata. Sio paka utumie damu tu, hapana. Omba, nyosha njia za kwako. Ukinyosha njia za kwako, basi Mungu na mizimu ya kwako itakujalia.
Hivi kuna uwezekano mtu akawa anapambana we kutafuta maisha hapati, anapambana hapati pesa. Kuna uwezekano kunakuwa na vifungu, kuna vifungo fulani vya kwenye mizimu yao.
Ndiyo, na hiyo ambapo huwa ni sababu kubwa. Unaweza ukakuta kwamba katika ndani ya mizimu yao wamefungwa. Utajitahidi kadiri ya uwezo, mipangilio yako haiendi. Lakini ukishamaliza hilo, basi njia zako zinafunguka. Ulikuwa huna gari, basi utamiliki gari. Ulikuwa huna mifugo, utamiliki mifugo. Kwa hiyo hayo yapo.
Mtu kama huyo mnaanza vipi kumsaidia?
Huyo mtu tunaanza kwanza kuangalia katika ndani ya njia za kwake na vifungo vya kwake. Kuna mfungo gani aliyokuwa amefungwa huyu? Mtaangalia ndani ya nafsi yake hiyo ya tambiko lake inataka nini. Mkishajiridhisha na yeye akaridhika, basi ndio mnaanza kumsanzulia katika ndani ya njia hizo. Mkishazimaliza unamwambia bwana, haya nenda ukapigane sasa.
Wapo akiingia mtaani mambo yanakuwa vizuri.
Yanakuwa mazuri. Tatizo lote ni kwa hakuna. Ndi.
Pale kuna majini.
Nini?
Kuna majini pale.
Pale majini hakuna.
Na ni mizimu tu.
Hapo pana mizimu tu. Hapo pana mizimu tu.
Sawa, unawaambia neno gani wa Tanzania au watu wanaotazama video hii kuhusiana na asili zao?
Asili zao.
Mimi nawaambia Watanzania kwamba wajitahidi sana kukita hata katika ndani ya nafsi ya tambiko nalo walijue kwamba lipo. Na moja tu wajue kabisa kwamba katika ndani ya maombi ni mahali popote unaweza kaomba. Na wote tunayeweza kuomba tunamuomba Mungu na mitambiko, na ndipo wanafanikisha. Kwa hiyo nawaomba kwamba wawe makini kwa hilo, walikumbuke, na nawakaribisha karibu sana.
Watu wakumbuke asili zao.
Wakumbuke asili zao.
Kwenye matatizo sugu warudi kuangalia kwenye mizimu.
Ndiyo maana yake. Wakishamaliza hapo wataona mambo yote yatakuwa ni rahisi. Tusikubali kubebwa bebwa. Hata sisi tuna chimbuko letu sisi Waafrika. Sasa hebu tujaribu kuzama katika ndani ya asili ya kwetu na sisi itatupa nini? Kwani Mungu katujalia kwanza, tuna bustani kubwa sana za madawa ya kiasili katika ndani ya Tanzania yetu hii au katika ndani ya Afrika hii. Kwa nini tusifanye mambo ya kuweza kuzitumia zikatufikisha pazuri? Kwa hiyo nawaomba kwamba warudi na katika ndani ya nafsi hiyo ambapo ya mizimu.
Sawa, Mzee Masudi, mimi nikushukuru.
Ndiyo?
Au una swali, una kitu chochote ambacho unataka kukiongea?
Hapana, mimi sina.
Kwa hiyo tumemalizana vizuri.
Tumemalizana vizuri.
Sawa, shukrani.
Asante sana.